إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة ومحى الظلمة وترك أمته على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته الكرام والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. يقول الله عز من قائل: إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika taufiki zake Allah subhanahu wa ta'ala, siku ya leo mko pamoja na ndugu yenu ambaye mmeishi naye muda, lakini yawezekana hamjawahi muona juu ya mimbari hii. Yafalu Allahu ma yasha, Allah subhanahu wa ta'ala analifanya alitaka. Kwa ziara ya leo katika Masjid Rahma Bakarani, tutakuwa pamoja na unwani inayosema taamul almuslim bimali, namna ambavyo Muislamu anafaa aamiliane na mali zake. Hayatuka ant ayuha almuslim maa malik, maisha yako ewe Muislamu, maa malika, pamoja na mali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Fa in qulna almala, wakati tukitumia neno mali tunamaanisha kila chochote ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekupa wewe na ukaweza kukihesabu kwamba hiki ni miongoni mwa neema na milki ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amenipa, na ukaweza kutambua ya kwamba la budda an tusala yawma alqiyamati yawma alhisabi amma a'taka Allahu azza wa jalla min almal. Iko siku ambayo ni siku ya Kiyama, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kukuuliza kwa hizo mali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Kwa hiyo fa'udda li su'alika jawab, andaa kwa hilo swali ambalo utaulizwa liweze kupata jibu. Wa'udda li jawabika jawaban sawab, na liandalie jibu lako jibu ambalo ni sahihi, kwa sababu sio kila ambaye ataulizwa siku ya Kiyama hatajibu. Watu watatoa majibu yao, lakini si kila majibu ambayo watayatoa yatakuja kuwasaidia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wataulizwa maswali, lakini si kila majibu ambayo watayatoa yatakuwa yana faida yoyote katika maisha yao. Andaa swali ambalo utaulizwa an malika, kuhusiana na mali zako, hizo mali umezitumia njia ipi, na ujitahidi tena sana hilo jibu ambalo utalitoa liwe ni jibu sahihi. Ndugu zangu katika imani, Inna al-Qur'ana kitabun jami' lima yahtaju ilayhi kullu al-bashar. Kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ambacho ni Qur'an ni kitabu ambacho ni jami', kimekusanya kullu ma yahtaju ilayhi, chochote ambacho wanakihitajia wanadamu. Uwe wewe ni mwanadamu ni mtoto, Qur'ani imezungumza kuhusu wewe. Uwe ni mwanadamu ni baba, Qur'ani imeongea kuhusu wewe. Uwe ni mama, Qur'ani imeongea kuhusu wewe, na hata binti mdogo Qur'ani imeongea kuhusu yeye. Ma farratna fil kitabi min shay, hatujaacha chochote ndani ya Qur'an ambacho wanadamu wanakihitajia. Fa in kana al-amru kadhalika ibadallah, ikiwa mambo yako hivyo, fala shakka anna Allah azza wa jalla lam yatruk limalika mas'ala. Allah subhanahu wa ta'ala hajaacha mali zako kukuwekea maswali ambayo yanahusu hizo mali. Bal inna Allah azza wa jalla daraba laka amthalan, Allah subhanahu wa ta'ala amekutajia mifano ya watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mali kabla yako. Ima wametumia mali hizo katika njia ambayo ni nzuri, ambayo inawajenga katika akhira zao, au wametumia mali hizo katika njia ambayo itawapa hasara katika maisha yao. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil-yusra wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil-usra. Allah subhanahu wa ta'ala ashakupa picha za watu wawili tofauti. Huyu ni mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa mali na akatumia mali hizo katika kujenga akhira yake, na ikawa ni sababu ya kupata maisha mema mazuri ya akhira na kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna watu ambao Allah amewapa mali wakawa ni mabakhili na wakapata hasara, ikawa ni sababu ya kuangamia siku ya Kiyama. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hajakuachia mifano ya watu ambao wamenufaika na mali zao na watu ambao wamepata hasara na mali zao. Walakinaka ayuha almu'min, wewe mu'min, mithli wa mithluka sawa, mimi na wewe tuko sawa. Imani zetu ndizo imani ambazo ni tete, imani ambazo zinakaribia kupimwa kupitia vijiko vya kuweka sukari kwenye chai, imani ambazo nusbihu mu'minin wa numsi kafirin wal iyadha billah. Inafika asubuhi tukuwa tunaona tuko na imani, na ikifika jioni tunajikuta tumeingia katika zumratil kafara wal iyadha billah. Kwa hiyo malladhi nataidhu bihi, ni yapi ambayo tunaweza kuwa na mazingatio nayo? Tutoe mifano ya waja wa Allah ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mali, lakini hizo mali hawakuweza kuzitumia katika radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ikawa ni sababu ya kupata hasara. Ndugu zangu katika imani, nimesoma aya mbili katika sura Al-Qasas. Allah subhanahu wa ta'ala anataja aya hizi na aya nyinginezo kutoa mfano kwa watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala manna alaihim almal. Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mali za kutosha. Mali hizo hawakuweza kuzitumia katika njia inayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala haangalii cheo chako katika dunia hii, haangalii mali zako zilikuwa ni nyingi kiasi gani, labda zikipotea au zikachomeka, labda kutatokea hasara katika miliki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika ufalme wa Allah hakuna chochote ambacho kinapungua. Ndio maana akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudsi, alisema ya ibn Adam, enyi wanadamu, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, wa fi riwaya ya ibadi, enyi waja wangu, law anna awwalakum, lau wa mwanzo wenu, wa akhirakum, na wa mwisho wenu, wa insakum, na wanadamu wenu, wa jinnakum, na majini wenu, qamu ala su'idi qalbin wahidi, wote watasimama katika laini moja. Fasala kullu wahidin minhum mas'alatahu, na kila mmoja akataja shida ambayo anaitaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala itatuke. Fa'utiya kullu wahidin minhum ma sala, na kila mmoja akapewa kwa kile ambacho ametaka. Ma naqasa min mulki shay'a, hakuna chochote ambacho kinapungua katika ufalme wangu.
Illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahr, isipokuwa ni sawasawa uishike sindano uingize katika bahari kisha uitoe. Hal yanqusu ma'u al-bahr, je, maji ya bahari yanapungua? Fa innama hamalahu al-mikhyat, yale maji ambayo yamebebwa na sindano, huwa ma taqasama alayhi al-ibadu insuhum wa jinnuhum awwaluhum wa akhiruhum, yale maji ambayo yamebebwa na sindano kutoka baharini, hiyo ndiyo wanadamu wote wa mwanzo na mwisho, majini na mwanzo na mwisho, ndicho ambacho wamegawana. Ile iliyobaki katika bahari ndiyo ufalme wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Allah anasema ndani ya Qur'an, inna Qaruna kana min qaumi Musa, hakika kuna mtu mmoja anaitwa Qarun, na huyu Qarun kana min qaumi Musa, alikuwa ni katika watu wa Musa. Ukiangalia katika baadhi ya ayati ndani ya Qur'an ni kwamba zama ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma Musa alayhi salam ndizo hizo zama ambazo kumekuwa na Firaun na ndizo hizo zama ambazo kumekuwepo pia na Karuna. Kwa kana min qaumi Musa min qabilatihi min jamaatihi, imekuwa katika kabila lake na imekuwa ni katika jamaa zake wa karibu na Musa alayhi salam. Huyu Qarun kana min afqari nnas, amekuwa ni katika watu ambao ni mafukara sana. Akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe mali. Allah subhanahu wa ta'ala anakupa ambacho umetaka, liyabtaliaka, akupe mtihani. Qarun akapewa mali. Baada ya kupewa mali, fabagha alaihim, akaanza kufanya dhulma na kuwanyanyasa watu ambao wako chini yake. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa mfano wa ufalme na utajiri ambao Qarun amekuwa nao. Allah anasema wa atainahu minal kunuzi, na hakika huyu Qarun atainahu minal kunuzi, tumempa Qarun sehemu katika utajiri, sehemu katika mali, ma inna mafatihahu, utajiri ambao funguo zake. Ndugu zangu katika imani, zingatieni maneno haya. Ma inna mafatihahu, utajiri ambao funguo zake, latanu bil usbati ulil quwwa, zinawashinda uzito vijana mabarobaro ambao wana nguvu zao. Qala ahlul ilm, maulama wakasema inna Allaha azza wa jalla dhakara almathala aladna lialamati alghina, Allah subhanahu wa ta'ala ametoa mfano wa chini wa alama ya utajiri. Mfano wa chini ni upi? Almafatih, funguo. Alkullu minna lahu mafatih. Sasa hivi hapa msikitini watu wengi ambao wako msikitini wako na funguo, sadikuni au kadhibuni, mko na funguo zenu. Bali naweza nikawa challenge ya kwamba hakuna mtu hapa ambaye ana ufunguo mmoja. Semeni ndio ndani ya roho zenu au semeni hapana. Tena cha ajabu, yawezekana unaishi ndani ya nyumba ambayo ina mlango huu mmoja, lakini cha ajabu una funguo saba. Wewe utajijua hizo funguo za nini? Shauri yako. Sasa Qarun, Allah subhanahu wa ta'ala amempa utajiri, utajiri ambao funguo za kufungua utajiri huo zinawashinda nguvu na uzito vijana mabarobaro wenye nguvu zao. Sasa maulama wanasema fa in kanat hadhihi sura lilmafatih, ikiwa hii picha ambayo imetajwa ndani ya Qur'ani ni ya funguo, jiulize swali, ikiwa picha ambayo imetajwa hapa ni ya ufunguo, fama balul albawabat au alabwab, itakuwaje hizo milango ambazo zinapatikana na kufuli ziko hapo? Fa in kanat hadhihi mafatih fama balul aqfal, itakuwaje vifuli ambazo zinafungua milango hiyo? Nataka nikupe picha halisi ya kwamba hizo funguo zako ambazo uko nazo, ewe mja wa Allah, hauna ufunguo hata mmoja ambao unazidi uzito kufuli ambayo uko nayo. Kila mmoja ajiulize swali, hal laka miftahun yazidu su'ubatan wa thaqlan lilqufl, je, hapo wewe una ufunguo ambao una uzito zaidi ya kifuli chake? Sasa ikiwa funguo zina uzito wa vijana wenye nguvu, je, vifuli vina uzito kiasi gani? Na ikiwa hizo kufuli zina uzito kiasi hicho, je, hiyo milango ni mikubwa kiasi gani?
Ikiwa milango itakuwa ni mikubwa kiasi hicho, je, hizo ghala, hizo warehouses zitakuwa ni kubwa kiasi gani? Kwa sababu funguo zinavyozidi au zinapokuwa kubwa na vifuli zinakuwa kubwa. Vifuli zikiwa kubwa, milango inakuwa mikubwa. Milango ikiwa mikubwa na warehouses ndio zinazidi kuwa kubwa. Fadhakara Allahu al-mathala al-adna, Allah subhanahu wa ta'ala akakutaja mfano wa chini kabisa ambao ni wa funguo, akakuachia wewe mwenyewe ujiongeze kuhusu kufuli, kuhusu milango, kuhusu na hizo warehouses, godowns zitakuwa ni kubwa kiasi gani. Idh qala lahu qaumuhu la tafrah, watu wake wamemwona na mali na wakazijua, kwa sababu tajiri mwenye mali mtaani hufahamika. Watu yushiruna ilaihi bilbanan, wanaashiria kwake vidole kwamba unaweza kustajiri, tajiri mtaani kwetu ni fulani, unaweza kustajiri, tajiri mtaani kwetu ni fulani. Bali muda mwingine yawezekana matajiri ikawa sura zao haziendani na utajiri, inabidi mpaka watu bado waseme wewe waongea kuhusu fulani, wewe asikudanganye kwa sababu ana magari fulani fulani. Tajiri ni fulani, tajiri ni fulani, hata kama magari yake hamyajui. Lazima watu wanamzungumzia kuhusu tajiri. Kuna watu wake wakamwambia, la tafrah, ewe Karuni, hizo mali ambazo Allah amekupa, la tafrah, usijidanganye na dunia ukafurahi ukasahau akhira. Inna Allah la yuhibbu al-farihin, hakika Allah hataki watu wenye furaha za kibri, furaha zinazovuka mipaka, furaha ambazo zinamsahau Allah, furaha ambazo zinasahau madhumuni ya mtu kuwa na mali ni ipi. Idh qala lahu qaumu la tafrah inna Allah la yuhibbu al-farihin. Sasa ndugu zangu katika imani, baada ya watu kumwambia Karun maneno hayo, fakaannahu sala, kana kwamba Karun aliwauliza, sasa liya mali, mali niko nazo, wa antum ala ilm bihi, na nyinyi hizo mali mnazijua, famadha afalu bihi, sasa hizi mali mimi nizifanyie nini? Mali si ni zangu. Baada ya kujipiga kifua akasema, innama utituhu ala ilmin indi, mimi hizo mali nimezipata kutokana na kisomo changu, kutokana na ujanja wangu, utaalamu wangu. Mimi ni mtu nimesomea biashara, mimi sikupoteza muda wangu. Kama yakulu fulanun wa allan, kama anavyosema fulan na allan, mimman ibtalahum Allahu bilmal, ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mtihani wa mali. Kullun yaqul, kila mmoja anasema. Fadhakaru lahu arba qawaid min qawaid at-ta'amul bil mal. Watu hawa ambao wako zama hizo wakamtajia Karun misingi minne ya kuishi na mali. Ewe Muislamu ambaye Allah amekupa mali, acha kushughulika na mtu ambaye unaona magari yake barabarani ukafikiri huyo ndiye anakusudiwa. Chochote ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa na unakiita ni mali, kinahitaji hii misingi minne, ndipo kiwe na thamani katika maisha yako ya hapa duniani na kesho akhera. Wakamwambia, hizi mali ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa zifanyie kazi zifuatazo, kazi nne peke yake, ukizifanya umenusurika. Ya kwanza, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah. Msingi wa kwanza, tafuta kwa hizo mali ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa, nitafute nini? Ad-dar al-akhirah. Na hayo ndiyo malengo ya sisi kuja hapa duniani. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutuleta hapa duniani linajmaa al-amwala, tukusanye amwala hata takuna haila dhaila, tuwe na mali nyingi. Hadha maa kathrati la yanfa, hizo mali pamoja na wingi wake hazikusaidii chochote. Fa innahu la yanfa'uka illa ma qaddamta lillah li ukhra, kinachokufaa ndani ya mali hizo ni kile ambacho umetanguliza kwa ajili ya Allah katika akhira yako. Ndugu zangu katika imani, ndio maana someni Qur'ani vizuri. Innal anbiya kanat lahum dur, manabii walikuwa na majumba. Ma ashu fi masajid, mitume hawakuishi ndani ya misikiti, walikuwa na wake wengi, walikuwa na majumba. Tukianza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hisabu kwamba alikuwa na wake 9 au hisabu alikuwa na 11. Hao wake zake hawakuwa wanaishi ndani ya msikiti, kila mke alikuwa na nyumba. Walakin alquran la yuhadithuna an duri zawjati al-anbiya, Wala duri al-anbiya. Qur'ani haituelezi habari za majumba ya manabii. Oh, nabii fulani alikuwa na nyumba kubwa, nabii fulani alikuwa na kasri, nabii fulani alikuwa na nyumba kando ya barabara, nabii fulani alikuwa na nyumba ya rangi ya green, nabii fulani alikuwa na nyumba iko na underground. Inna al-Qur'ana la yuhaddithuna an duri al-anbiya wa innama yuhaddithuna an a'mali al-khairi allati qamu biha al-anbiya. Qur'ani inatueleza matendo ya kheri ambayo manabii wameyafanya. Mambo ya majumba yao Qur'ani haituelezi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tilka alhayatu dunia, haya ndiyo maisha ya dunia, na Qur'ani haikuja kutueleza vitu kama hivyo. Wama alhayatu dunia illa mata'ul ghurur, maisha ya dunia ni mapito. Kwa hiyo wewe mja wa Allah ambaye masha Allah, Allah amekupa mali, unaneemeka, kila baada ya miaka mitatu unaangusha jigorofa, gorofa 6, gorofa 10, gorofa 12, unaenda unanunua gorofa 6, unazivunja, unajenga gorofa 15. Wewe unaona kwamba umetangulia. Wala tahsabanna alladhina kafaru sabaqu, msiwahesabu watu ambao wanamkufuru Allah kwamba wametangulia. La, hiyo ni mitihani. Walakinna wallahi, hapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, khashabatun wahidatun tunfiquha limasjid, ubao mmoja ambao unautoa kwa ajili ya msikiti, wewe utahesabiwa miongoni mwa watu ambao wamejenga msikiti huo, na utakuwa ni miongoni mwa watu ambao Qur'ani inawazungumzia. Iqra'u ma'i qawla Allahi ta'ala, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Bas, Qur'ani inazungumza kuhusiana na ujenzi wa msikiti. Nani? Ibrahim. Hakuna mambo mengine. Kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anasema la taqum fihi abada. Ni kwa nini? La masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Qur'ani inaongea kuhusu kazi za ujenzi wa nyumba zake. Qur'ani haitupi habari kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina wakamjengea kijumba. Mtume alipoingia Madina akaenda kuishi katika nyumba ya Abi Ayyub al-Ansari. Qur'ani haizungumzii vitu hivyo. Kwa sababu gani? Al-Qur'anu yu'arrikh, Qur'ani inatutajia tarikh, wa tarikh al-mu'arrakh fi al-Qur'an lana, na historia ambayo imekuwa ndani ya Qur'ani kwa ajili yetu, huwa alladhi yanfa'una fi ukhrana, ni ile ambayo inatufaa katika akhira. Na lau kama ningetaka hapa ningetaja aya nyingi ambazo zimetajwa ndani ya Qur'an, na kisha niwatajie habari za majumba ambayo watu wameyajenga. Qur'ani inayazungumza vipi? Allah anasema ndani ya Qur'an, fatilka buyutuhum khawiya, fatilka buyutuhum khawiya, hayo ni majumba yao hayo khawiya, matupu yameshaangamizwa. Ndio Qur'ani inazungumza kuhusu majumba. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, tukamdidimiza yeye ndani ya ardhi na nyumba yake. Ukisikia Qur'ani inaongea kuhusu nyumba ya mtu, chunga, hiyo ni nyumba imepotea na imeangamia. Kwa wallah thumma billahi wa tallah, haya majumba yote ambayo tunayaona na tuishi ndani na air condition na viyoyozi, hadhihi buyutun khawiya, hizo ni nyumba zitaondoka. Lau annaha takhludu wa tadum, lau kama hizo nyumba zingekuwa zinaishi milele, la baqiya qasru malikat Saba fi Yaman, kungebaki kasri ya mwanamke anaitwa Balqis katika mji wa Yaman. La baqiya qasru Suleiman ila zamanina hadha, isingekuwa inaitwa ni museum, kusingeitwa ni magofu, zingebaki hizo nyumba ili tuweze kupata mazingatio. Mashallah, naona nyumba namna ilivyokuwa smart. Lakini mpaka hivi tunavyozungumza, duru Thamud, duru Adi, nyumba za kina Adi na kina Thamud ziko ndani ya milima, watu bado wanazidi kudiscover na kuzichimba. Hapa kulikuwa na nyumba zao hizi. Imeisha story. Walakinna al-a'mal al-khairiyya hiya tabqa, matendo ya kheri ndiyo ambayo yanabaki. Na wallahi ndugu zangu katika imani, lau kama tungekuwa tunafahamu maneno kama haya, msingekuwa mnasikia sehemu fulani kuna msikiti unataka kujengwa, sasa ni miaka 8, sasa ni miaka 15, au mara msikiti unataka kubadilika hivi, hatutaka wewe wa ghorofa 3, Watakuwa na underground, maneno yanabaki, lakini kando mnaona kuna magorofa yanazidi kupanda juu, dunia inazidi kuwa juu na akhira inazidi kubaki chini. Kwa sababu hizo misikiti ambazo watu wanafariki mnyonge mpaka wanakaa kwenye jua, ndio hiyo misikiti ambayo siku ya Kiyama itakuwa na athari na sisi, sio hayo manyumba ya magorofa ambayo tunayajenga. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, kwanza tafuta nyumba ya akhira. Kama wewe uko na pesa mfukoni, inafaa unajipiga mfuko wako, unaangalia kuna shilingi ngapi? Kuna 5,000. Katika hii 5,000 ambayo imeingia mfukoni, akhira yangu ndani ya 5,000 iko wapi? Iko katika 500? Ndiyo, katika 500. Unatoa 500 katika akhira kabla ya kwenda kununua njugu, kabla ya kwenda kununua sunflower, kabla ya kwenda kununua vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha. Qaddim akhiratika kabla dunia, itangulize akhira yako kabla ya dunia yako. Haya ndiyo mambo ambayo inafaa wewe uyafanye. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala kutaja nukta pia, baada wewe kutanguliza akhira, sasa ndio dunia inakuja. Wala tansa nasibaka min dunya, na usisahau fungu lako katika dunia. Baada ya nini? Baada ma qaddamta lil-akhirah, baada ya kutanguliza akhira. Allah anasema ndani ya Quran, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Nyote ambao mko hapa na mimi huenda ni miongoni mwenu, tu'thiruna al-hayata ad-dunya, mnapenda sana maisha ya dunia. Wal akhiratu khairun wa abqa, lakini maisha ya akhira khairun wa abqa, hayo ndiyo bora na hayo ndiyo yenye kubaki. Allah hakusema wal akhiratu khairun wa baqiya, hakusema wa baqiya, amesema wa abqa. Abqa ni ismu tafdhil ambayo inaonyesha kwamba ni kitu kinachobaki sana, si kitu kidogo. Akhira inabaki zaidi na zaidi na zaidi, na dunia inaondoka. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Sasa baada ya kwamba wewe umejenga akhira, ndipo sasa dunia ndio iweze kupatikana. Ilikuwa inafaa mfano hapo Masjid Rahma iwe kuna magari manne, hayo ni magari manne ya kuhudumia Masjid Rahma, yameandikwa kabisa hadhihi sayaratu li khidmati Masjid Rahma, haya ni magari ya kuhudumia Masjid Rahma. Lakini Masjid Rahma hakuna gari hata moja. Lakini wanaokuja kuswali katika Masjid Rahma wanayo magari yao tena ya kifahari. Allah wabariki. Siko hapa kwa ajili ya kuombea laana eti magari yaishe, la, udhakirukum billah, niko hapa kwa ajili ya kuwakumbusha. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam msikiti ulikuwa na ilikuwa kando ya msikiti, hapo ndo kuna ibilu sadaqat, qalais min qalais sadaqa. Hizo ngamia zinafanya kazi ya kusafirisha watu wagonjwa, zinafanya kazi ya kusafirisha watu wa biashara, zinafanya kazi ya kusafirisha mujahidina fi sabilillah. Ziko wapi? Ziko kando kando ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baiskeli ya Masjid Rahma iko wapi? Sasa hivi mtu akianguka hapa msikitini anabebwa na nini? Atabebwa na gari la mtu binafsi. Na akibeba wagonjwa watatu Masjid Rahma, kila kiswali kuna mgonjwa anambeba, kila kiswali kuna mgonjwa anambeba, anakura Masjid Rahma, anaenda kutafuta msikiti ambao hakuna watu wanaumwaumwa nyakati za sala. Kwa sababu gani? Ni haki yake, kwa sababu gari lake haja aliandaa kwa ajili ya kuhudumia Masjid Rahma, ni gari lake binafsi. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Allah anawaambia bado, wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka. Huo ni msingi wa tatu. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka, na kuwa ni mwema, kuwa ni mkarimu kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amekufanyia ukarimu, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amekukirimu. Usisahau ya kwamba arrahimuna yarhamuhumur rahmanu irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samai. Ukitumia mali zako katika kutendea wema wanadamu ambao hapa duniani, Allah subhanahu wa ta'ala ndipo anakuzidishia mali zako.
Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Hapo ndo mali zako zitazidi, lakini la yaghurannak anta abkhala nas, na mali zako unaona zinazidi, ukaona unajua mimi hata sitoi, lakini Allah bado ananizidishia mali, na ukaona kwamba this world deserve, hiki ndicho mimi ninastahili. Yes, you deserve it, kwa sababu you're gonna be punished. Utakuja kuadhibiwa siku ya Kiyama. You deserve it. Allah anakuzidishia mali ili siku ya Kiyama aje akuchome nazo. Usidanganyike kwa sababu hii ndio inastahili. Usitahili chochote. Ndio innama numli lahum liyazdadu ithma, tunawazidishia hizo mali ili wazidi katika madhambi. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, tenda wema kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amekutendea wema. Huo ni msingi wa tatu katika mali. Msingi wa nne katika mali, Allah subhanahu wa ta'ala akasema wala tabghi alfasada fil ard, na usitafute ufisadi katika ardhi. Ndugu zangu katika imani, kila mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa mali, kuna kitu huwa anakihisi kwamba anakiweza. Kuna sauti ambayo huipata inatokana na mali zake, akahisi ya kwamba yeye ndio mwenye kusema, yeye ndiye ambaye wamemtungia misemo ya kizungu ya money speak. Money speaks. Pesa ndizo zinazofanya, ndizo zinaongea. Kwa hiyo akaona ya kwamba kad yaktul, kad yasfiku dima, kad yabghi fil ard, anaweza akafanya ufisadi, anaweza akadhulumu watu, anaweza akamwaga damu. Kwa sababu gani? Si nina mali mimi, mtaniambia nini? Huyu wewe nani wewe, utaniambia kitu gani wewe? Unajua ni mali ambazo niko nazo wewe, utakupoteza. Naam, utanipoteza. Lakini kumbuka kuna Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amempoteza Qarun na mali zake na nyumba yake, na vitabu vya tarikhi vinasema mpaka leo tunavyozungumza bado nyumba ya Qarun inazama chini ya ardhi. Waislamu, hayo maneno mmeyahisi au mmeyasikia? Mpaka hivi tunavyozungumza bado nyumba ya Qarun inadidimia ndani ya ardhi, kwa sababu kama nyumba ya Qarun ingekuwa imedidimia futi 10 au futi 20 au hata 100, kuna watu wanajiolojia, kuna watu wangekuwa tayari, wangekuwa washachimba na nyumba ya Qarun wangekuwa wameshaitoa tayari nje. Hata wangetafuta kama ni excavator, kama ni nini, waifute na hiyo nyumba waiweke juu ya mgongo ardhi ili wanadamu wawe wanaiona, lakini bado nyumba inashuka. Sasa wewe ukizungumza maneno ambayo yanakudanganya kwa sababu ya cheo chako, kwa sababu ya mali zako, kwa sababu ya kutoa sauti mbaya, takupoteza mimi. Wallahi, unaweza ukampoteza mtu, kumbe ndio wajipoteza wewe. Yeye umeshamtanguliza akhira aende kuenjoy katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tabghi alfasada fil ardh, usiwe ni mwenye kutafuta ufisadi katika ardhi kwa sababu ya mali ambazo Allah amekupa. Taqtaru bimali, unadanganyika na mali zako kwa sababu gani? Kwa sababu sehemu fulani uko na ardhi, sehemu fulani uko na ardhi, kuna sehemu fulani kuna ardhi iko na barabara. Wewe unadhani ya nani? Ni ya mtu fulani maskini. Maskini anataka shilingi ngapi? Anataka milioni 3. Ah, mimi sitaki kumpa milioni 3, nitampa milioni 4, muhimu aondoke. Unamfuata, hii nyumba unaiuza? Anakwambia mimi siuzi. Akwambia utaniuzi. Unataka hutaki, nyumba utafanya nini? Utaiuza. Na kama huiuzi, nakupa miezi hii, jitafute sehemu ya kuishi. Baada ya miezi mitatu mimi naenda kuchimba msingi. Asoma, wewe unajiona uko na nguvu za kuweka maamuzi ambayo unayataka, lakini unasahau alaysa Allahu biahkamil hakimin. Wala tabghi alfasada fil ardi. Allah mwisho akasema inna Allaha la yuhibbu almufsidin. Aqulu ma tasma'un astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, hii ziara ambayo nimekuja nayo hapa Masjid Rahma ni ziara ya kheri inshallah, ni ziara ya kuwapa bishara Bishara ambayo karibuni inshallah itakuwa ndani ya maeneo haya ambayo yametuzunguka. Kuna ndugu zangu ambao washawahi kuja hapa Masjid Rahma, akiwemo Akh Abu Saadia Umar Hassan Sawa, akazungumza hapa Masjid Rahma, na mimi kuna siku niliwahi kuja usiku hapa, tukaeleza baadhi ya mambo ambayo tunayafanya katika dini ambayo ni kusilimisha watu na kuwafanya watu waingie katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tukasema ya kwamba hapo katika eneo la Mtopanga nyuma ya Mewa Rehab tumepata ardhi na tumejenga markaz ya watu wageni katika Uislamu. Narudia tena, tumepata ardhi na tukajenga markaz ya watu wageni katika Uislamu. Tumefanya haya mambo baada ya kuona matatizo ambayo yametuzunguka ya kwamba kuna watu wengi wanasilimu misikitini, hawasa katika misimu ya Ramadhani au katika dawa ambazo zinafanyika viwanjani, watu wanasilimu. Lakini wallahi miaka inaenda na miaka inarudi, hakuna sehemu ambapo mnaona kuna kituo rasmi ambacho kinahudumia watu wageni katika Uislamu. Watu wageni katika Uislamu wanachukuliwa, wanawekwa kama ni watu wako options, watu wamewekwa kama kando, ni watu kama watu extra, wamefanya watu wa ziada katika kazi ambayo inaendelea. Ukiondoka hapo ukaenda kituo ambacho tunasema kuna watu wanafundishwa dini na ni wageni, ni watu wanahesabiwa ni 1 katika 100%. Kwa hiyo ni kana kwamba hawa exist, hawaonekani. Lakini nataka niwafahamishe ya kwamba zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna existence ambayo ilikuwepo isipokuwa ilikuwa inahusiana na watu ambao ni wageni katika Uislamu. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuona Abu Bakar kando yake, hakumuona isipokuwa aliona ni mtu mgeni katika Uislamu. Ikiwa ni Umar alimuona ni mgeni katika Uislamu. Bilal, Uthman ibn Affan, Abi Ubaida, Abdurrahman ibn Auf, bali mpaka mke wake ambaye ni Khadija alimuona ni mtu mgeni katika Uislamu. Kwa hiyo khidma ya kwanza ambayo Mtume sallallahu alaihi wa sallam alifanya ilikuwa ni khidmatu al-jurh fil Islam, ni khidmatu al-mu'taniqin fil Islam, ni khidmatu al-mu'allafat qulub, ni kuhudumia watu ambao ni wageni katika Uislamu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam awwalu dari ijtamaa fiha an-nabii sallallahu alaihi wasallam ma'a al-muslimin, nyumba ya kwanza ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amejikusanya pamoja na Waislamu, kanat dar al-Arqam ibn Abi Arqam, ilikuwa ni nyumba ya Arqam ibn Abi Arqam, na ilikuwa inakusanya watu gani? Ni watu ambao ni wageni katika Uislamu. Msisahau ya kwamba wakati huo Kaaba ilikuwa ashrafu baitin wudi'a linnas wa awwal baitin wudi'a linnas, nyumba bora na nyumba ya kwanza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka katika ardhi, watu waifanyie ibada nyumba hiyo, waende katika kufanya ibada, ni lalladhi bi Bakkata mubaraka wa hudan lil alamin. Lakini bado Mtume sallallahu alaihi wasallam lam yajtami' bis-sahaba hawla al-Kaaba, Mtume hakujikusanya na masahaba kando ya Kaaba, wa inma jama'ahum fi dar al-Arqam ibn Abi Arqam, amewakusanya katika nyumba ya mtu, na hii ndiyo awwal markazin lilmuslimin, ndiyo markaz ya kwanza ya Waislamu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa ndugu zangu katika imani, alaikum, ni juu yenu, an tunfiqu amwalakum, mtoe mali zenu kwa kuhudumia nyumba kama hizi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala iftarada alaikum nasiba zakat lilmuallafati qulub. Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha kwenu fungu la zaka. Miongoni mwa mafungu manane kuna fungu la watu linaitwa walmuallafati qulub, na watu ambao nyoyo zao zinazoeshwa dini. Kwa hiyo ikiwa wewe unatoa mali zako katika kuhudumia markazi ambayo inajengwa hapo Mtopanga nyuma ya Mewa Rehab, ina maana wewe unatoa mali zako katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuhimiza utoe mali zako. Hapa ndani ya Masjid Rahma tumejaa walillahi alhamd. Yawezekana kuna ndugu zetu 7 au 8 au 10 wenye miaka 6 katika Uislamu, tunakutana nao misikitini, wapo wanasikiza khutba, lakini wallahi hawaelewi hata kitu gani kinaongelewa katika dini. Bado huenda wengine hata hawajui kutawadha ni nini. Sababu nini? Ni kwa sababu bado hawajapewa special treatment, bado hawajapewa huduma rasmi ambayo inawahusu kama wao. Njoo kajifunze dini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka nafasi Hiyo na akaifanyia kazi. Kwa ndugu zangu katika imani, mimi nimekuja hapa ziara hii kuwafahamisha ya kwamba markazi yetu insha Allah inafunguliwa Januari. Leo ni tarehe 1, zimebaki siku 29 au 30 tufungue markazi ya Al-Muhtadin Al-Judud. Nao Muhtadin tunawapata katika misikiti, tunawapata katika majumba. Nyinyi Waislamu ndio ambao mnafaa mhusike katika kuwaleta. Na ndani ya mwezi huu mmoja tunahitaji kufanya finishing ya baadhi ya mambo katika ujenzi, na tumekuja hapa Masjid Rahma insha Allah. Katika Ijumaa ya leo insha Allah tunataka kwenu 60,000. Tunataka kwenu 60,000. Hizo 60,000 utazipata vipi? Atasimama chairman baada salat atawaeleza, wa barakallahu fikum, kwa michango ambayo mtaitoa kwa ajili ya markaz ya Al-Muhtadin Al-Judud. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Barik Allahumma ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.